Semeshe na ikatae na ikemee roho ya hofu, huku umesimamia neno imekwisha. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Mungu akimuuliza Adamu, uko wapi? Na mstari wa 10 akasema, nilisikia sauti yako huko kwenye bustani nikaogopa. Kwa hiyo dhambi si tu kwamba ilikuja na mauti, ilikuja na hofu. Kwa hofu ni tatizo kubwa ambalo linamuondoa mtu kwenye kusudi la Mungu, linamuondoa mtu kwenye kitu Mungu anachofanya, kwa sababu liliingia na Adamu wa kwanza likaleta tatizo. Adamu wa mwisho Yesu, kufuatana na Wakorinto wa kwanza 15:45, yeye ndio alipewa kazi ya kulishughulikia. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 ule mstari wa 21, Biblia inatuambia kwamba Mungu akatengeneza vazi la ngozi kwa ajili ya Adamu na mkewe, akawavika. Kama ulikuweko jana, ulikuwa unanisikiliza Tanga, nilikwambia lile vazi ni ishara, ni alama ya agano, na sio tu agano, mwanzo wa maagano, ni msingi wa agano, ni mahali Mungu alipoanzia. Agano maana yake ni makubaliano ambayo Mungu anayaweka mezani juu ya mahusiano mapya kati ya Mungu na mtu, kwa sababu mahusiano aliyokuwa nayo ambayo alitaka kuyaendeleza alipokuwa anaingia bustanini, alikuta Adam ameyakataa, akaingia kwenye mahusiano mengine, na hakutaka kumfukuza kwenye bustani ya Eden bila kuanza kumtengenezea agano, angepotea jumla. Na ndio maana akatengeneza vazi kabla ya kumfukuza. Kwa jinsi ya kibinadamu angemfukuza kwa hasira, kwani kuna shida gani? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, yule ndugu alijivika majani ya mti wa mtini kama mbadala wa aina ya maisha anayoishi. Kwa hiyo kwa jinsi ya kibinadamu hakuwa uchi. Kwa hiyo hata alipokuwa anamwambia Mungu niko uchi, alikuwa nafasi amejitengenezea, kama vile ambavyo watu wanajitengenezea mbadala mahusiano yao na Mungu, badala ya kuangalia Biblia inasema nini juu ya kuhusiana na Mungu, wanajitengenezea mbadala juu ya mifumo yao ya kushirikiana na Mungu, na wanajitilia tiki wao wenyewe wakisema Mungu anakubali namna hii. No, lazima uingie kwenye maandiko uweze kujua swala la kumvika Adam vazi la kiagano, kutengeneza mahusiano mapya, halikuwa wazo la Adamu. Adamu hakuwa na huo mpango, ndio maana alitengeneza majani ya mti wa mtini. Hakuwa na huo mpango, alikuwa tayari kuendelea na maisha yake. Huruma za Mungu na pendo la Mungu lililojifunua pale kuanzia kwenye bustani ya Eden ndio lililokuja na wazo la agano toka mwanzoni, na maagano yakaendelea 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 mpaka agano jipya. Yesu anaitwa Adamu wa mwisho, na agano jipya ni agano la mwisho, hakuna agano lingine. Manake ndio limefika top. Mengine yote yalikuwa na mapungufu kwa sababu ya aina ya damu iliyotumika. Ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna ubora ambao hakuna damu yoyote inaweza kufananishwa nayo. Na ndio maana halitakuweko agano lingine. Lazima utegemee agano la damu ya Yesu, agano jipya, ili uweze kujenga mahusiano yako na Mungu ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo kati ya kitu kilichokuwa kinafanyika ndani ya maagano ni kushughulika na tatizo la hofu. Hofu ambayo ilikuwa inawafanya watu waweze kuacha kumtumikia Mungu, waache kusimama kwenye kusudi la Bwana. Kila agano kuanzia kipindi cha Adam lilishughulika, kilikuwa na kipengele, kulikuwa na kipengele mpaka tunafika kwenye kipindi cha Yesu. Yesu ndio akamalizia akasema imekwisha. Alipokuwa anasema imekwisha, sentensi mojawapo ndani yake ya kimaelezo maana yake ni kwamba utawala wa hofu na nguvu ya hofu kama silaha imekwisha. Hamjanisikia ninachosema? Nasema hivi, tetelestai, neno limekwisha, Ndani yake sio tu kwamba lilishughulikia dhambi, lilishughulikia na matokeo ya dhambi. Tokeo mojawapo la dhambi ni mauti, na tokeo lingine la dhambi ni hofu, kuleta utumwa. Na kwa sababu hiyo msalaba wa Yesu ulishughulika nayo pia, kwa sababu hawezi akakupa uzima wa milele na asikupe na uhakika ya kwamba nguvu ya roho ya hofu haiko kwako tena. Na ndio maana akasema imekwisha. Uwezo wa hiyo roho ya hofu kukutesa imekwisha, utawala wake juu ya maisha. Ndio maana kwenye Warumi ile 8:15 inasema roho ya utumwa iletayo hofu kwa ajili ya kukubana. Biblia imeweka wazi kabisa, lile neno linakupa kusimama kwenye kazi ambayo Mungu alimaliza, kwamba nguvu ya roho ya hofu kukuvuruga ukapotea, hiyo nguvu haipo, imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na sio tu kwamba ikamaliza ikaacha, lakini ikatengeneza mazingira ya uzima wa milele, ambao uzima wa milele ndani yake unakuja na amani ya Mungu, unakuja na tumaini la Mungu. Ndio maana ukimpata Yesu ukaokoka, hata mtu akikwambia huendi mbinguni, unamtazama humuelewi. Kwa nini? Kwa sababu rohoni una uhakika ya kwamba una uhakika ya kwamba una uhakika ya kwamba una uhakika ya kwamba mbinguni unaenda. Shetani anaweza kukaa na majeshi yake yote kukuzuia kwenda mbinguni. Atashangaa tu ukipita kama Petro, wakikuachia njia upite, kwa sababu hauko peke yako. Umepewa guarantee, umepigwa muhuri kutoka mbinguni, muhuri wa Roho Mtakatifu unaosema created by heaven, made for heaven. Hallelujah. Kwa hiyo kitu Mungu alichokuwa anafanya kwenye lile agano ni kuleta damu ya kiagano juu ya kila kizazi kufuatana na agano walilopewa, kufunika, kuwasaidia juu ya swala la hofu ambalo lingeweza likawatoa kutembea pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Kila wazo Mungu analokupa ndani yake lina neno tetelestai. Ndani ya kila jukumu analokupa, liwe wazo unaliona dogo au kubwa, madamu ni Mungu amekupa, hilo wazo ni kubwa kama Mungu mwenyewe alivyo mkubwa. Unaweza ukalidharau hilo wazo kwa sababu unaliona ni dogo, lakini kwa sababu aliyekupa ana thamani kuliko kitu kingine chochote mbinguni na huku duniani, kingine chochote ana thamani hiyo. Inamaanisha wazo ulilopewa lina thamani kama Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni neno na neno ni Mungu. Wazo ni Mungu na Mungu ni wazo. Maana yake huwezi kumtenganisha yeye na neno lake. Akiteremsha neno lake katika wazo, linakuja na pumzi yake, linakuja na uwepo wake. Ndio maana huwezi ukachukua wazo ukalitenganisha na pumzi yake, labda kama hakulisema. Kama amelisema litakuja na pumzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Okay, kwa nini nimekuambia kila wazo linakuja au kila agizo Mungu analokupa, kila jukumu analokupa linakuja na neno tetelestai? Kufuatana na somo la leo, kila neno na wazo na kazi Mungu anayokupa inakuja na ujumbe kwako binafsi. Fear not, usiogope. Ndilo Mungu anaanza nalo. Shida ni kwamba watu hawalisikii hilo neno. Hallelujah. Kwa nini Mungu anaanza na hilo neno usiogope? Ni ili kumsaidia mwanadamu anapopewa maelekezo. Roho mojawapo itakayokuja haraka sana kwako ni roho ya hofu. Ile roho ya hofu kazi yake ni kukupoteza kimaamuzi. Uishie kusema kama Adamu alivyosema, niliogopa nikajificha, niliogopa nikaacha, sikufanya, niliogopa, niliona kizito sana hili, niliogopa kwa sababu niliona watu hawatanielewa, nikaliacha. Kwa hiyo Mungu anawahi mapema kuisemesha hofu Lakini kwa kukusemesha wewe, usiogope, fear not. Kwa hiyo kila anapokusemesha lile neno tetelestai, kama vile msalaba wenyewe ulivyo, jina lako liko pale. Kila mtu Yesu alikufa kwa ajili yake, kwa sababu jina, kwa hiyo jina lako lipo. Hakuna mtu anaweza akachukua nafasi yako kwa Yesu. Ukiikataa inabaki hivyo hivyo, lakini ya kwako ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachotamani tukifika mbinguni, kila anayenisikia au amekaa kwenye kiti chake kimeandikwa jina lake. Rapa karabashaka. Sio tunakuta kibao fulani Tanzania, tunauliza vipi, sema hakufika. Wapi? Fulani Tanzania. Kaenda wapi? Hakufika. Zinatengenezwa minute za harusi ile ya mwana kondoo, waliohudhuria, wasiohudhuria, lakini walialikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile kitabu cha Luka. Nikupe mifano michache alafu tuombe. Luka 1 mstari ule wa 12 na wa 13. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Cheki, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria. Hofu ikamwingia. Malaika akaipunch saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lilitajwa jina lake, usiogope Zakaria. Na ndivyo unavyoenda kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 20, sura ile ya kwanza mstari ule wa 30, ukianzia wa 28 lakini 30. Wakati malaika Gabriel anamsalimia Mariamu, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ninapenda sana kwamba ni neno ambalo ni la kwako binafsi, azungumzi na group. Anapodili na hofu, anazungumza na wewe, anashughulika na hofu ya kwako, kwa sababu hofu ya kwako sio hofu ya mwenzako. Na ile hofu ya mwenzako inayomfanya ashindwe kusimama kwenye kazi ya Mungu haina maana itakuangusha wewe, haina maana itakukwamisha wewe. Kila hofu inakuja kwa mtu binafsi ili kumkwamisha binafsi. Na kwa sababu hiyo pale msalabani neno limekwisha, lina majina ya watu wote ambao kila unapomwamini Yesu linaandikwa, linaandikwa, linaandikwa. Unataka kulichukua kwenda pale, unahitaji kuokoka ili uweze kupata uzima wa milele ndani yako, na hilo neno linakaa ndani yako. Inakuwa ni kazi ya agano na Roho Mtakatifu kukusemesha, kukusemesha binafsi. Fear not, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Twende kwenye kile kitabu cha Joshua sura ya kwanza. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza ule mstari wa 9. Joshua sura ya kwanza mstari wa 9. Mungu anamwambia Joshua, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Unaweza ukafikiri ni maneno tu, ukifuatilia kwenye maandiko. Sijaweza kuhesabu mpaka nikamaliza, lakini ninaona wale walioweza kuhesabu neno usiogope limeandikwa mara 365 kwenye Biblia, likishughulika na kila siku. Unaamka asubuhi, Mungu anasema usiogope, kwa sababu niko pamoja nawe kila uendako.
Kukicha tena asubuhi anakuambia usiogope. Ni kati ya eneo ambalo Mungu amelishughulikia zaidi kuliko maeneo mengi sana juu ya roho ya hofu. Na ndio maana shetani asingetaka ifundishwe kama somo. Anaweza kalitumia kuhubiri, lakini kufundisha kama somo namna ya kushinda hofu, hutasikia mara nyingi sana hayo mafundisho, kwa sababu shetani atapata shida sana tena kukupoteza, kukuzuia, kwa sababu chochote kile ambacho Mungu anakuamuru kufanya hakifanani na saizi yako, na kwa sababu hiyo ni mlango mkubwa sana wa roho ya hofu kuingia. Ndio maana Mungu anawahi hapo hapo anapokuja kuzungumza na wewe, anakuambia usiogope, fear not. Anapozungumza namna hiyo, anapambana na roho ya hofu ambayo imekuja kuvamia moyo wako. Ghafla unaitizama kesho yako, unaitizama kwa jicho la roho ya hofu, na Mungu anataka uitizame kesho yako kwa jicho la roho wa uzima, na ambaye anakupa uwepo wa Bwana. Unapoitizama kesho yako, usiitizame kwa macho yako, usiitizame kwa macho ya roho ya hofu. Tizama kwa macho ya uzima wa Mungu ulioko ndani yako. Kwa hiyo hiyo itakusaidia isikusumbue kile kilichoko mbele, kile ambacho Mungu amekupa ni kigumu kiasi gani, usije ukaogopa. Lazima uwe na uhakika na imani ya kwamba uzima wa milele uko ndani yako. Kama uzima wa milele uko ndani yako, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yuko pamoja na wewe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana uweze kuelewa hili, kwa sababu si watu wengi sana wanajua. Nenda kasome. Nenda kasome. Zakaria alikuwa anaingia hekaluni kufanya kazi, zamu yake ya kikuhani. Hana mtoto, wameisha kuwa watu wazima sasa, kwa jinsi ya kibinadamu hawezi kupata mtoto. Alikuwa anaingia, wenzake wote wako nje wanasubiri atakase hekalu. Akaenda pale kwenye madhabahu. Alipofika pale akamuona malaika. Akamuona malaika. Sikwambii ni kitu chepesi kukutana nao. Kama umekutana nao utaelewa kitu ninachosema. Mungu asipokusaidia ni ngumu sana, kwa sababu cha kwanza kinachoingia ndani yako ni hofu na mfadhaiko. Kuna nini? Nimekosea wapi? Kuna tatizo gani? Kwa nini ametokea hapa? Zakaria ni mwanadamu kama sisi. Kwa hiyo akatizama pale, kamuuliza Adamu, aliogopa saa ngapi? Aliposikia sauti ya Mungu, sio aliposikia sauti ya shetani. Aliposikia sauti ya Mungu akaogopa. Alikuwa anaogopa kitu gani? Hiyo roho ya hofu imetoka wapi? Kwa sababu Biblia inasema hatukupewa roho ya woga. Kwa hiyo haiwezekani ile sauti ya Mungu ilikuja na woga. Kwa hiyo inamaanisha shetani aliyekuwa pale tayari amembana kwenye kona, akaachilia roho ya hofu. Alipoachilia roho ya hofu ni kumvuruga maamuzi yake ili apotee. Na kwa Zakaria ni hivyo hivyo. Na ndio maana alipozungumza maneno ya kubishana na sauti aliyopewa, akafungwa mdomo. Akafungwa mdomo. Hakuongea tena mpaka miezi 9 ijayo Yohana alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema usiogope, maana yake usiogope. Okay, ngoja nimjaribu Ibrahim. Kwa sababu habari za Ibrahim za ajabu sana. Sura ya Mwanzo 15. Ukisoma ule mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, utaona kitu cha ajabu sana ambacho Mungu alizungumza pale. Ngoja nikuonyeshe kidogo hapo, alafu tutakwenda kuomba. Mwanzo 15 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Hawezi kusema usiogope kama Ibrahim hakuwa na kitu anaogopa.
Na Mungu alikuwa hataki kusema alichokuwa anataka kusema wakati huyu jamaa kabeba hofu ndani. Kwa hiyo ilibidi ashughulike kwanza na hofu. Usiogope. Kwa lugha nyingine anasemesha na moyo wa Ibrahim. Maana yake na yeye mwenyewe asemeshe hiyo hofu, aikatae hiyo hofu, aikemee hiyo hofu ili apate maelekezo. Angalia kilichotoka. Abraham akasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao. Na anazungumza kwamba mfanyakazi aliyoko ndani ya nyumba yangu ndio atakayerithi. Endelea kusoma. Mungu akakataa. Akasema huyo hatakurithi. Atatoka kwenye viuno vyako atakayerithi. Kasome Biblia yako. Angalia mahali alipomwambia usiogope, ili usije ukafanya maamuzi ambayo hayajakaa sawa. Nenda sura ya 17. Mke wake na wao na yeye wakapatana kumuomba house girl awazalie mtoto. Sura ya 17, sura ya 16. Wewe unatizama ambacho Mungu kaweka pale. Na mstari sura ile ya 17. Kitu gani kilichotokea? Ametoka kumwambia usiogope. Kuna decisions ambazo ziko mbele yako ambazo unahitaji kuwa makini kwenye kufanya maamuzi. Huwezi kufanya maamuzi sahihi ukiwa kwenye katikati ya hofu namna hiyo bila msaada wa Mungu. Ukiendelea utaona mpaka kwenye sura ya 18 unaona jinsi ambavyo Mungu anamtokea tena. Sura ya 17 ya 18 anazungumza naye juu ya ujio wa Isaka. Isaka amekuja, Ishmaeli ameshafika town, na ugomvi wao haujaisha mpaka leo. Lakini Mungu alimwambia fear not, kwa sababu alijua kuna maamuzi mbele ambayo atatakiwa kufanya, asije akapotea akapoteza na kizazi chake, asije akatengeneza kitu kitakachomletea shida. Ndio maana ninakwambia isemeshe roho ya hofu ile Mungu amekuambia usiogope, anataka na wewe ushiriki kwenye hicho kitu. Kuisemesha hofu, unaisemesha ukiwa umesimama wapi? Tetelestai. Kwa sababu nguvu yake iliisha. Iliisha pale msalabani. Shetani anachotafuta ni kujua kwamba hujui. Akijua hujui, anakumaliza kwa sababu ya kutokujua. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haisemi kwa kukosa silaha. Unaweza ukawa na silaha usijue namna ya kuitumia ukaangamia. Kwa sio swala la kujua silaha zote za Biblia, Mungu amekupa silaha gani. Swala ni kwamba unajua namna ya kuzitumia. Kama hujui namna ya kuzitumia, utapigwa, utaumia, utakwama na silaha unazo. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Si kila mtu aliye na gari anajua kuendesha gari. Anataka kutumia gari, hawezi kukwepa, lazima ajifunze kuendesha gari na apewe na leseni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnawakumbuka wakina Joshua na Caleb? Ile sura ya 14 ya kitabu cha Mwanzo, kile kitabu cha Kutoka na kile kitabu cha Mwanzo. Nataka nikuunganishie uweze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuende kwenye kile kitabu cha Hesabu. Kule kwenye kitabu cha Hesabu ndiko anakomalizia sura ya 14. Sura ya 14. Ule mstari wa 9 na wa 10. Kwenye kitabu cha Mwanzo unamwona Mungu akizungumza na Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo 15 habari za uzao wake kwenda kutumikia Taifa lingine, lakini kizazi cha 4 kitarudi hapa, kwa sababu nimekuahidi, nimefunga agano na mimi. Maandiko yanatuambia baada ya miaka 400 Mungu akakumbuka ahadi yake. Kitabu cha Kutoka inatuambia Musa akitumwa. Kwa kama ni miaka 400 na ni kizazi cha 4, kwa kizazi kimoja ni miaka 100. Wakati wanatoka, unaingia kwenye kitabu cha Hesabu, Mungu akasema peleka wapelelezi, kila mmoja aliye kiongozi kwenye kabila lake aende. Wakaenda, na Joshua na Caleb walikuweko. Wasomaji wa Biblia wanajua kilichotokea. Baada ya siku 40 wakarudi. Na ripoti ilipokuwa inatolewa, kila mtu alikuwa anasikia. Kila wakati nikisoma namna hiyo, unajikumbusha kama kiongozi kwamba si kila ripoti ya utafiti uruhusu kila mtu asikie kabla wewe hujaona. Kwa sababu Musa alipata shida kubwa sana. Kwa sababu alikuwa anatoa ripoti, hawakumpelekea yeye moja kwa moja, wakaitishwa mkutano, wakaanza kusoma ripoti. Wale 10 wakazungumza, Biblia inasema walileta habari mbaya kwamba kule kuna majitu, ni nchi inakula watu, sisi tunafanana na mapanzi, hatuwezi kufika, hatuwezi kuingia. Wakina Joshua na Caleb wakaingilia kati na kusema kweli hivyo vitu walivyoviona vipo, lakini sisi tuliona kitu kingine. Uvuli uliokuwa juu ya hao watu, msaada waliokuwa wanatumia haupo, umeondolewa. Na kama Mungu anavyotupenda, aliyetuleta mpaka hapa, kama ametufikisha hapa, atatufikisha na Kanaani. Kaangalie neno walilotumia akina Joshua na Caleb wakizungumza na ndugu zao: msiogope, msiwaogope hawa, kwa sababu hawa ni chakula kwetu. Walikuwa wanazungumza kwa lugha ya sasa hivi ningesema tetelestai. Wao 10 wanaona matatizo, na hawa jamaa kwenye matatizo wanaona chakula. Kwa sababu kama mahali Mungu alipokupangia kwenye chakula ambako unatakiwa kupata kuna majitu, inamaanisha chakula chako ni kushughulika na majitu. Ukishughulika na majitu unakula. Kwa hiyo wao walitizama kutoka tetelestai, walitizama kutoka kwenye ushindi wa kiagano, kwamba huyu Mungu alitupa ushindi, anatembea na sisi kiagano, amekuwa pamoja na sisi kutoka Misri, ametuchukua, ametushindia. Tumeona akipasua ile bahari ya Shamu, tumeona akipambana na kila kipingamizi kilichokuweko, tumeona akitusaidia mchana, tumeona akitusaidia usiku. Sasa hili tuliloliona litakuwaje gumu? Huyu Mungu aliyetuleta mpaka hapa hana mpango wa kutuachia hapa, ana mpango wa kutuhakikishia kwamba tunavuka Yordan na tunafika kule. Majitu yawepo yasiwepo, tumepewa ile eneo. Oh, wanyama wawepo wasiwepo, tumepewa lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hao walikuwa na uwezo wa kutokuogopa mpaka kuwaambia wenzao msiogope, wenzao waliogopaje? Wote wana uwepo wa Mungu unaofanana, kasoro ndani yao wakiutumishi. Biblia inasema wakina Caleb walikuwa na roho nyingine. Maana yake ni kwamba si tu kwamba walipokea lile jukumu, walipokea na roho iliyowapa ile jukumu. Watu wengi wanapokea wazo la Mungu, wanaweka roho ya Mungu pembeni, wanalitekeleza wanavyotaka. Watu wengi wanapokea kazi ya Mungu, wanaweka roho wa Mungu pembeni, wanafanya jinsi wanavyotaka wao. Alafu wakipata shida hawajui namna ya kumtegemea Mungu. Kama umemwacha Mungu mahali, lazima uombe toba kwanza, ili apate nafasi ya kurudi kwako, ili asimame pamoja na wewe. Lakini kitu cha msingi ninachotaka uone ni kwamba kama Mungu aliwasaidia wale, inamaanisha anaweza akakusaidia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama aliwasaidia kiagano, na saa ingine unatizama hofu ya majitu ilizuia watu wangapi? Unajua waliotoka kule walikuwa wengi sana.
Waliopigwa mahesabu tu wanaume tena wa umri fulani ni 600,000. Lakini ukijumlisha na wanawake na watu wengine wanaenda mamilioni, labda milioni 1.5, milioni 2 walitoka Misri. Ukifuatilia mahesabu yaliyoko kwenye kitabu cha hesabu, ndio maana kinaitwa kitabu cha hesabu, kuna mahesabu. Okay. Biblia inasema watu wote wale Mungu alisema watanidharau mpaka lini? Nimewambia nitawafikisha, wananilinganisha mimi na nguvu za majitu, alafu wanalia, wanataka kurudi Misri. Hofu imeingia kufanya kitu gani? Imewaharibu maamuzi yao. Hawako tayari tena kuendelea na kitu Mungu anachowapa. Wamesahau matendo makuu ya Mungu, wamesahau shuhuda za Mungu katika maisha yao ambazo wamewatendea mpaka walipofika. Inakuwa kuaje? Saa hii tu unapita mahali pagumu, unashangaa kitu cha kumtegemea Mungu kimepotea ndani yako. Kimepotea kwa ajili ya nini? Tizama mahali ulikotoka, unajua kabisa kama si Mungu alikuwa pamoja na wewe, usingekuwa mahali ulipo, usingekuwa jinsi ulivyo. Unajua kwenye maisha yako kila alama iko kwenye maisha yako ya kuonyesha hatua hii ni Mungu kakuchukua, hatua hii ni Mungu kakuchukua, katika shida hii Mungu kakuvusha, katika kikao hiki Mungu kakutetea, katika kazi hii Mungu akakupa, katika mtihani huu Mungu kakusaidia. Ndugu zako wote hawajavuka form 1, lakini wewe umevuka. Ndugu zako wote hakuna aliye na degree, lakini wewe umepewa. Unajua kabisa sio mimi, sio mimi, sio mimi, huyu ni Bwana aliyekuwa pamoja na mimi. Lakini ghafla kunatokea shida kwenye kazi ambayo unaenda kufanya, unataka kuacha, unaacha kwa ajili ya kitu gani? Ukiona hofu inakuja, wewe itazame hofu usoni, iambie tetelestai. Ikikuuliza manake nini, mwambie nguvu zako zimekwisha. Zilikwisha lini? Mwambie msalabani. Kasome pale msalabani utakuta jina langu na tetelestai. Manake Mungu ameshaniondolea. Ondoka mbele zangu, ninakukemea katika jina la Yesu. Toka mbali roho ya hofu. Endelea kuikemea namna hiyo, na ndani yako endelea kupokea roho ya amani na tumaini kutoka kwa Bwana. Rapa karabasika. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mnamkumbuka Gideon kwenye kitabu cha Waamuzi? Nakupa mifano tu. Hofu ilitosha kumaliza. Alikuwa na shamba vizuri, lakini anafanyaje? Anapepeta ngano akiwa amejificha. Kwa nini? Kwa sababu Wafilisti walikuwa wakija wakati wa mavuno, wanawanyang'anya Wayahudi mavuno yote. Alafu malaika anakuja anamwambia usiogope, e shujaa. Kasoma habari zake uone. Mtu yoyote Mungu akimsemesha kitu atakwambia fear not. Ndio sentence ya kwanza, usiogope. Kwa nini? Mungu anapokusemesha na kukueleza kitu cha kufanya, anamaanisha ya kwamba atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe. Anamaanisha hata ni unahitaji kupokea hiyo sentensi ya kwamba yuko pamoja na wewe, na kwa sababu hiyo huna sababu ya kuogopa, yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Tatizo ni kwamba tunaamini sauti ya hofu kuliko sauti ya neno. Sauti ya hofu inasema huwezi hapa, na wewe unasema kweli siwezi. Ni kwa nini? Umesahau kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Maisha yako ukishaokoka yanakuwa ni pamoja na Bwana, wewe ndani yake na yeye ndani yako, roho yako vimeungana, umekuwa kiumbe kipya. Na unapoishi huishi kwa imani yako, unaishi kwa imani yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yako. Kwa hiyo inamaanisha hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza ukaelewa ni watu wangapi ambao Mungu anamsemesha anzisha biashara hii, anaogopa. Ukimuuliza atakwambia sina mtaji. Nani aliyekwambia dunia ilianza na hela?
Chochote Mungu alichoanza kufanya hakuanza na hela. Kwa hiyo hawezi kukupa wazo alafu unakataa wazo kwa sababu wazo alikuja na hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lazima ufikiri hiyo kila wakati. Wakati Mungu alipokuwa anatupa maagizo mbalimbali ya kihuduma, alitusemesha maneno magumu sana, kwa sababu tulikuwa tunapata hofu hizo hizo, na inabidi Mungu akusemeshe, akukemee na kukwambia fear not, nitakuwa pamoja na wewe kila mahali uendako. Sio mimi niliyekuamuru, tembea katika njia zangu, tembea katika neno ninalokuambia, usiogope. Akishasema namna hiyo, inamaanisha kila wakati lazima unasoma neno ili kuimarisha imani yako inayokujulisha ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Unapofika unakuwa kama mwanadamu, kama wanadamu wengine, hofu inaingia. Hofu ikiingia ndani yako, kumbuka kuisemesha. Usiache, kwa sababu ukiacha baada ya muda inajijenga, inakutengenezea maisha ya kiutumwa. Karabashako rapa karabasa. Na ni kwa sababu watu wengi wanakwama kwa sababu ya hii. Na Mungu alipokuwa anasema, anasema ndani ya Kristo, tetelestai, maana yake imekwisha. Maana yake kazi niliyompa mwanangu kufanya kwa ajili yako, kukufungulia mlango, sio wa kukuondolea hofu kwanza, lakini ya kukurudishia uzima wangu na uwepo wangu. Uwepo wangu ukiwa ndani yako, huna sababu ya kuogopa. Na shetani hakuogopi wewe, anamwogopa Mungu aliye ndani yako. Kumbuka hilo, usije ukasahau. Sasa kama we mwenyewe humwamini aliye ndani yako alivyo na nguvu, shetani anayekuona anajua una Mungu mwenye nguvu kweli kweli, alafu anagundua huamini. Kwa kitu gani anachofanya? Anakutishia. Akikutishia unafanya kila aina ya maamuzi unayotaka kufanya. Nataka tuombe kwa Mungu. Wakati Mungu anaondoa na kupambana na kitu cha roho ya hofu, utaona alizungumza na mtu binafsi, alizungumza na familia, alizungumza na kabila, alizungumza na taifa, alizungumza na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo manake ni kwamba unaweza ukakaa. Wakati ule wa kipindi cha corona tulikuwa tunapata barua nyingi sana za maombi na message za maombi. Hali ya biashara sio nzuri, ninaweza nikafunga hiki kitu nilicho nacho. Hakikuwa kitu chepesi kuwatia moyo na kuwaombea watu namna hiyo, kwa sababu sio mahali pepesi, kwa sababu unaangalia mazingira yaliyoko, unaona wote wakizama. Unapoona wote wakizama, unafikiri na wewe utazama. Kwa hiyo unajiandaa kuzama kama wengine. Hata Isaka na yeye alikuwa anajiandaa kwenda Misri kwa sababu ya njaa, mpaka Mungu aliposimama mbele yake. Ningezungumza kwa lugha ya msalaba, mpaka tetelestai iliposimama mbele yake na kumuuliza, unaenda wapi? Naenda Misri. Kufuata nini? Wenzangu wote wanaenda Misri, kuna njaa huko. Mungu akamwambia, usiende Misri, kaa ulipo, nitakusaidia mahali ulipo, kwa sababu baba yako Ibrahim alitii sauti yangu. Anazungumza naye kiagano. Pale pale ambapo mwaka jana alipanda akuvuna, aliporudi alipopanda akavuna. Tofauti yake nini? Sio udongo. Tofauti yake sasa anapanda na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya, haleluya. Akiwa pale hakupata akili ya kufukua visima vya babake. Aliporudishwa kiagano, akarudi akafukua kisima ambacho Wafilisti walikifukia. Wanajua kufukia, hawajui kufukua. Kwa hiyo wakasubiri mtu mwenye agano, kwa sababu kile ni kisima cha kiagano. Hawezi tu akachukua mtu mwingine, hawezi tu mtu mwingine akachimba, lazima awe mtu wa agano ili aweze kuchimba. Na Isaka akarudishwa pale. Ghafla akakumbuka. Kwa nini asikumbuke miaka yote? Kuna ukame, lakini kuna kisima cha babake cha kiagano. Alienda pale sasa kiagano, ghafla amepata ufahamu wa kutumia tena kisima cha babake, akachimba akapata maji, na Wafilisti wakakimbilia haraka, na Biblia inatuambia akawaachia.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu akikupa anakupa na baraka ambazo wengine watapata kwa sababu wewe umeishi kiagano. Rapa karaba sakarabako resaka. Wakifikiria kwamba wakikunyang'anya hiki utafilisika, waambie kasome habari za Isaka. Oh, walipochukua kile kisima cha kwanza akachimba cha pili, wakakifuatilia na chenye akawaachia, akaenda akachimba cha tatu wakamwacha. Akasema sasa Bwana ametufanyia nafasi. Bwana Yesu na akufanyie nafasi jioni ya leo. Resa tarapa korabashata. Hallelujah. Tunasoma kwenye Biblia, lakini Mungu wa Isaka ndio Mungu wetu. Mungu wa Ibrahimu ndio Mungu wetu. Walikuwa na agano la kale, sisi tuna agano jipya. Inamaanisha Mungu yuko tayari kutusaidia sisi vizuri zaidi kuliko wale wenzetu, kwa namna ambayo hata wao wakichungulia huko mbinguni wanatamani ungeishi kizazi cha sasa. Unasema unajuaje? Yesu alisema Ibrahimu ametamani sana kuona kipindi hiki lakini hakupewa. Huwezi kujua nafasi Mungu aliyokupa, na Mungu anataka hiyo nafasi umpe na yeye apate kujidhihirisha. Tunapenda kutembea na Mungu, lakini tunataka tumfiche ndani ya mifuko, tumfiche kwenye mioyo yetu. No, amekuja kwako ili adhihirike. Ndio maana alidhihirika apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Usipompa ajidhihirishe, hatavunja kazi za Ibilisi. Unasema ninampaje kujidhihirisha? Si unamwambia tu, Bwana jidhihirishe. Jidhihirishe kwenye ofisi, jidhihirishe kwenye biashara, jidhihirishe kwenye maisha yangu, jidhihirishe kwenye mwili wangu, jidhihirishe, jidhihirishe kwenye ndoa yangu, jidhihirishe kwa watoto wangu, jidhihirishe. Atafanya fanyaje kisikusumbue. Kila ikikaa mwambie Bwana jidhihirishe, bado sijakuona tena. Atasema ni mbona nimejidhihirisha jana. Asema ongeza tena, ongeza tena, hawajakuona sawa sawa, wanafikiri nimebahatisha. Jidhihirishe tena ili wajue ya kwamba sio mimi peke yangu, bali ni mimi pamoja na wewe. Wapate kujua ya kwamba nimefika hatua hii si peke yangu, bali pamoja na wewe. Rasa karabashata. Hallelujah. Hallelujah. Karabashatarabakora. Lazima ujue hili. Lazima ujue hili. Litakusaidia. Fear not. Mimi sijui Mungu anaongea na nani, lakini fear not. Usiogope. Huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anajua mahali ulipo. Anajua mahali ambapo shetani amekutegea kwenye maamuzi yako, ili ukosee tu kidogo. Tutakwenda kuomba hapa. Tushughulike na hii roho ya hofu ili ikuachie. Amani ya Kristo ikufunike ili maamuzi yako yakae sawa.